Hivi saa hii tunashukuru sana kwa sababu serikali pia imetupatia msukumo mkubwa kwa kuruhusu crew change, yaani mabaharia wanaweza kuingia melini na wakatoka. Na pia tumeona kuna meli zimekuja saa hii. Hata juzi kulikuwako na meli 6 za uvuvi zenye zimechukua mabaharia 30 wa Kenya. Na hiyo kwa kusema ukweli ni maendeleo makubwa, tena mafanikio makubwa sana tukiangalia kwa upande wa mabaharia, kwa sababu mabaharia wetu wa Kenya kilio chetu kikubwa kimekuwa ni kazi. Si ni kweli mabaharia? Imekuwa ni kazi. Na sasa wakati tunataka kupata huo msaada wa kazi, alafu mtu anaanza kuleta siasa, inakuwa ni jambo lisiloweza kukubalika. Na serikali tunaishukuru kwa sababu ile kitengo cha serikali kinachohusika na ubaharia kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wetu kama mabaharia. Na inakuwa jambo la kusikitisha na kustaajabisha ukisikia ati sisi mabaharia wenyewe tena ati tunaanza kukashifu viongozi wa serikali kwa wakati huo. Sawa. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamefanya hiyo maneno tunawalaani vikali sana na tunawaonya wakome kufanya yale waliokuwa wanafanya, maanake sisi kama mabaharia tuko tayari kuwachukulia hatua.
Chama chetu twashukuru kwa serikali, twafanya pamoja na serikali. Kwa hivyo utaratibu tunafuatilizia habari ya katiba aliyozungumzia mwenzangu, na sisi sote ni mabaharia, lakini kitendo kilichotumika juzi kukashifu viongozi wa serikali, hiyo sisi hatukuwa nao pamoja. Twalania kitendo hicho na twasisitiza mabaharia ni lazima wajiulize wao wenyewe tatizo lenyewe la ubaharia ni nini. Yule ambaye anakashifu ajiulize, mimi kuwa nashindwa ni kusafiri, kitu gani kimpungua? Kwa hicho ni lazima mtu akijua zile shida zake ndio atajua atakimbilia wapi. Kwa hivyo kuna mabaharia wakuwa wao wanakashifu mambo mengi, lakini ni urongo mtupu. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na serikali na tunashukuru Rais ametafuta kazi kutuletea sisi wananchi wote wa Kenya, si kabila, watu wote ni wa Kenya. Kwa hivyo twaomba sisi tufanye pamoja na serikali, hatuna ukabili. Hii kazi inaleta kwa watu wote, na hususa sisi wazee lazima tukubaliane na utaratibu wa union. Hatukatai mtu hata akitafuta kazi peke yake, lakini tukimtambua kwa yeye ni baharia kisawa, na shida yote tutamtatulia. Mabaharia wasema chama hakifanyi kazi, lakini wakumbuke mabaharia wengi wamkwama wamkwenda wao kivyao, lakini chama kinshirikiana na ATF na serikali na watu wale wakarudi. Kwa hivyo tuwafanya kazi pamoja na serikali, ni lazima kuwa sisi tuangazie vijana, wanawake, tuwe kitu pamoja. Kwa hivyo chama mwelekeo wake inafanya kazi na mashirika ya kiserikali. Kwa hivyo sisi hatuna ubaguzi. Kwa hivyo tuwasihi wenzetu wale wanaozungumzia hivyo, lazima waangalie mbele, wasijiangalie wao binafsi, waangalie mbele na vizazi vinavyokuja. Hiyo mimi nasisitiza mabaharia tuwe na mfumo mzuri.
Mama yetu PS amejishughulisha mpaka akafanya mikataba, na mpaka sasa tukisipokuwa ni hii janga limeingia, tulikuwa tayari tumepeleka watu 400 kwenye MSC na wengine walikuwa tayari kwenda, lakini ikatokea hili janga. Sasa nashangaa watu wale wanazungumzia nini? Na hao kwanza si wanachama, wengine wameresign wenyewe, wamerudi wakachukua mikono yao wakaandika barua kila mahali ulimwengu mzima kutuharibia kazi, kwa sababu wakati tunapigana sisi wenyewe na wale wanaotupa kazi wasikie tunagombana, what do you think they'll think? Watafikiria nini? Wataona hatuna haja na kazi. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wajue sheria iko, kwa sababu hao si wanachama, wasizungumzie chama. Uliresign chama mwenyewe, why do you do what you are doing now? Kutuharibia kazi ili kazi zifungwe ndio useme wewe ndio ulikuwa ukifanya kazi. Tunakwambia na tunawaambia kwamba muachane na PS afanye kazi yake. Nyinyi sio mlimsomesha na sio nyinyi mmemwajiri kazi.
Kama unajua ana makosa, kwenda kotini, sheria iko. Hakuna sheria si ya, is not above the law. Ni ya kila mtu ambaye anafanya makosa, anafanya nini, nenda kotini. Lakini kutuletea habari ya vyama vyako, unasimama pale kila mahali ukimtaja na kusema habari ya Seafarers Union, you are not a member. Don't talk about PS, don't talk about the government because the government have done their jobs. Kama wewe hukufanyi kazi yako na you don't ushukuru, basi wewe rudi nyumbani Geshagi ukakae huko. Usituharibie kazi zetu za vijana wetu na wazee wetu ambao wako tayari kwenda baharini. Saa hii ikafunguliwa, watu wako tayari. Kuna hizo fishing boat zinataka kuchukua watu, lakini kwa sababu ya hili janga ndio limesimamishwa. Tunasema kwamba wao viongozi walikuwa kwenye chama, kazi yao ilikuwa ni kuenda kutafuta kuchukua kazi zile ambazo zinakuja kwa Seafarers Union, wao wanaokota pesa. Sasa wanasikia uchungu kwa sababu njia zimefungwa na zitafungwa kweli. Zitafungwa kwa sababu you are not a member, you are not a chairman again. Na huyo mwingine pia anasijua anaitwa nani, you are not a union members. Don't talk, talk about your house. Tuachie chama chetu, tuendeleze, watoto wetu wapate kazi, wazee wetu hawa wapate kazi, lakini sio wewe kwenda wengine walikupelekwa na ATF Ulaya kama Seafarers wakiwa ni wakubwa, wakapelekwa wakakatiwa tikiti kwenda England kwenda kushirikiana na wale wengine TF. Wao walienda kule wakatoroka.
Wajua kuna trade union na kuna welfare. Sisi si welfare. Sisi ni trade union. Na trade union sisi mabaharia ofisi yetu iko hapa. Kwa hivyo wao walikuwa wamezungumza pale Mission to Seamen, wale ni Welfare Association. Sisi hatuwatambui wale. Kwa hivyo walikuwa wakiongea mambo yao kumkashifu PS, wakati PS sio proceeding officer wa kusimamia uchaguzi. Uchaguzi unasimamiwa na leba. Kama wao walikuwa na ushahidi kweli kuna uchaguzi ulifanyika, wangeenda leba wakaenda wakauliza, wakapata ukweli ambao mambo yalivyokuwa. Sisi tumshukuru sana PS kwa sababu mpaka dakika sasa baharia ilikuwa passport seaman book yake ina expire kwa miaka 5, na PS amekubali kulingana na ofisi yake ya serikali, baharia sasa itakuwa kama vile passport inavyo expire, na tumeshukuru sana. Kwa hivyo nawaambia mtu kama wewe ni welfare, mambo ya trade union na wachana nao. Hii ni ofisi yetu ndio hapa, sisi si wahuni. Wale ambao wamekwenda kuongea waambieni wao waoneshe ofisi yao iko wapi, ambao wanakuja kuongea mambo ya nyumba ya mtu mwingine.
Sisi ambao tumejoin juzi, the youth, tumekuja tumepata vibarua, at least we can work. Now tumeenda trainings, tumefanya trainings, tumeenda makazini almost immediately because of the government. Now when you come and tell us that the government is not working, is supposed to step down, I don't know what you're talking about, sincerely speaking. That is just something like rubbish. Haieleweki. So I want to tell the other guys who are out there, they should stop rubbishing this union, because mama ametufanyia kazi sana. Since aweke kwa kile kiti, PS, she has really, really worked. And I don't see the means of disturbing her, for God's sake. So you should just stop this blabbing. And if you want kublabber, just come to the union and we talk. We have one, we tukue na voice moja, one voice.
Kwa kunafanyika uchaguzi pale, hiyo haikuwa sawa. Unaona, manake yule mama ni mkubwa wa serikali ya wafanyikazi. Sasa sisi tumeitisha hii mkutano ili kuelezea sawa. Muzafa. Katika hiyo hali mzee, bila kuyajibu sawa sawa ya, na ndio kwa sababu sasa tukaitisha hii mkutano vile vile walio
Sisi tumesema Mama Nancy Karigithu aendelee na mambo yetu kama vile anavyotusaidia, awachane na maasidi, asiwajali. Tutapambana nao mpaka dakika mwisho. Inueni mkono juu.
sawa.
Angalia, kuna slogan ya chama hapa, "Together divided we beg", kumaanisha tukiwa pamoja divided we beg,
Together divided Thank you.
we bargain, we beg. Asanteni sana, asanteni sana.
Jamani, mabaharia ndugu zangu.
Peanwa kama hivi sasa hivi kumekuwa kunapeanwa, wote mtapata, au mambo mengine ni baadaye.
Mahasidi nje. Mahasidi nje.